Unaandika, andika maisha ya ushindi. Kichwa cha habari ni maisha ya ushindi. Kichwa cha habari ni maisha ya ushindi. Maisha ya ushindi. Mara zote ukisikia neno ushindi, manake kuna mashindano. Haleluya. Unaposikia neno la ushindi, manake kuna mashindano. Na katika mashindano kuna kushindwa au kushinda. Lakini sisi tuliookoka lazima tuishi maisha ya ushindi. Kwa nini? Kwa sababu baba yetu, mzaliwa wetu wa kwanza, alishatushindia. Naomba tusome kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 24 hadi wa 27.
Kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja?
Anasema, je, amjui ya kwamba wale washindanao wanapiga mbio wengi, lakini anayeshinda ni Alo, naomba tu tunaitikiana. Tumeshakemea mapepo, tumesema hatutaki kuabudu na pepo, tuko wenyewe hapa. Amina. Mapepo yalishatutoka, tuko wenyewe. Sasa hizo utajua ni fujo zako, sio pepo. Rudia kusoma.
Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio
Je, anasema je, hamjui kwamba wale washindanao kwa kupiga mbio
hupiga mbio wote, lakini apokeao tuzo ni mmoja?
hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja?
Pigani mbio namna hiyo
Anasema pigeni mbio namna hiyo.
ili mpate.
Mbio anazozisema tuzipige kama za yule aliyepata tuzo. Amina. Hivi mpo? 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 Haleluya. Anasema hivi, anatamani, anawaambia Wakorinto, anatamani mpige mbio sio za wale walioshindwa ambao hawakupata tuzo. Anatamani Paulo leo au Yesu leo anatamani wana makimbilio tupige mbio ambazo tutapata taji. Anasema hamjui, na mimi nasema na nyinyi wanangu, hamjui ya kwamba wote tuliokoka si kwamba wote tutamuona Bwana. Hamjui, ni pale watakaosimama na kuishi maisha ya ushindi, hao ndio watakaopata tuzo. Mara nyingi nasema kuokoka ni kitu kingine na kwenda mbinguni ni kitu kingine. Unaweza ukawa uko kanisani, upo mahali hapa, lakini mbingu si sehemu yako kwa sababu hujaamua kuishi maisha ya ushindi. Haleluya. Unaweza ukawa unahubiri kama ninavyohubiri. Haleluya, haleluya.
Amen.
Maisha ya ushindi yako tofauti na kuhubiri. Maisha ya ushindi yako tofauti na kuimba nyimbo. Maisha ya ushindi yako tofauti. Naweza nikawa nahubiri lakini nisiwe sehemu ya ushindi. Naweza nikawa mwana praise nisiwe sehemu ya ushindi. Naweza nikawa nafagia kanisani ni mwana maombi lakini nisiwe sehemu ya ushindi. Wokovu ni kitu kingine na ushindi ni kitu kingine. Wokovu ni kwamba umejisajili kwenye riadha. Haleluya. Wokovu ni umejisajili kwenye riadha. Umeingia, ni mmoja wale watakaokimbia, lakini wale watakaokimbia si wote watakaoshinda. Tuendelee. Maisha ya ushindi.
Na kila ashindaye, kila ashindanaye katika mchezo hujizuia katika yote.
Na kila ashindaye, na kila ashindanaye katika mchezo, Tulia hapo hapo. Nyinyi huko mnaangalia TV, naomba mtoke huko. Tokeni huko. Tokeni huko. Rudia hilo maana umenichanganya.
So
Anasema na kila ashindanaye katika michezo ujizuie katika
hujizuia katika yote.
Iharibikayo.
Bali sisi tupokee taji isiyoharibika.
Lakini sisi wana makimbilio tupokee taji isiyoharibika. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sikia nikwambie mwana wa makimbilio. Anasema hivi, mtu anayetaka kushinda lazima ajizuie. Kuna mambo anatakiwa ujizuie, hata kama yalikuwa mazuri, hata kama yalikuwa ni ya faida, lakini kama unataka kumuona Bwana ni lazima kuna mambo unatakiwa kujizuia. Hauwezi ukashinda kwenye mbio hizi kama huwezi kujizuia. Wanariadha hufanya mazoezi makali. Huwezi ukamkuta mwanariadha mnene kama mimi, manake amejizuia. Haleluya. Paulo anasema lazima ujizuie. Huwezi ukamkuta mwanariadha mnene kama mara nyingi alafu akashinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukamkuta mwanariadha na kitambi kama Mwalongo. Mwanariadha nini ni mwembamba ili apate kupata kuwa mwepesi? Lazima na sisi tuliokoka tukubaliane kuwa wembamba katika roho. Haleluya, haleluya, ili tuweze kuvipiga vita vya imani.
Yes.
Huwezi ukawa unafukia mwanzo wa mwaka alafu ukasema unavipiga vita. Huwezi ukawa sio muombaji alafu unasema unavipiga vita. Huwezi ukawa unajichanganya na dunia alafu unasema unavipiga vita. Wanaovipiga vita wamejinyima mambo ya wanawake. Wanaovipiga vita wamejinyima mambo ya utapeli.
Yes.
Wanaovipiga vita wamejinyima mambo ya uongo.
Ndio.
Hawa ndio wanaovipiga vita vya imani, na hao ndio watakaopokea taji, maisha ya ushindi.
Amen.
Anasema hao hujinyima ili wapate taji inayoharibika, lakini sisi tunapokea taji isiyoharibika. Kuishi maisha ya ushindi. Endelea.
Mstari wa 26.
Ndio.
Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye, napiga ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa,
Hata mimi Mwasulama napiga mbio hizo hizo, sio kama asitaye. Napiga ngumi hivyo hivyo. Aisisi sipigi hewa rafiki yangu, bali na utesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe
bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu
nikisha kuhubiri wana makimbilio, mimi Mwasulama nikawa mtu wa motoni.
wa kukataliwa.
Paulo anasema, ninawaambia kanisa la Korinto kwamba mpige vita vya imani, mzipige mbio, mshinde. Lakini si kwamba nawaambia nyinyi tu, kama leo nawaambia wana wa makimbilio ya kwamba lazima tuvipige vita vya imani, lazima tuvipige vita vya imani. Mwambie mwenzio mtikise, mwambie lazima tupige vita vya imani. Lakini pia na mimi mchungaji lazima nikaze mwendo, maana nisije nikawa wa kukataliwa. Na ndio maana nikianza kusifu na sifu, kwa sababu na mimi ni mshirika wa Yesu. Wakati malaika wanafika hapa kuchukua hesabu, na mimi ya kwangu inachukuliwa. Haleluya, haleluya. Na ndio maana leo hakika wakati wa kumwabudu Mungu na mwabudu Mungu, kwa sababu yeye ndo aliyenipa uchungaji, wala sifanyi ustaa kwenye kumwabudu Mungu, kwa sababu hesabu yangu inachukuliwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Mama nani, naomba unamtikisa mzee huyo, anaona amechoka choka kidogo. Tikisa sikie neno, ni mtumishi wa Mungu huyo. Haleluya. Lazima tuvipige vita vya imani wanangu. Na katika kuvipiga vita vya imani hauvipigi na mtu. Mimi hapa tuko mwili mmoja na Mwalongo, lakini kwa habari ya vita vya imani mimi napiga kivyangu na anapiga kivyake. Kila siku nawaambiaga, na ni wimbo wangu kwamba nalipenda sana kwa Mungu aliye hai, kwa sababu nataka kuishi maisha ya ushindi. Pole kama unafanya mabaya, unamwogopa mtumishi wa Bwana. Mimi sina mbingu ya kupeleka. Endelea. Najua hujamaliza mpaka 27. Umeshamaliza?
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Popote palipo na maisha ya ushindi kuna kushindana, na si wote watakaoshinda, lakini lazima useme wengine watashindwa, ila mimi lazima nishinde. Mimi nilimwambia Mungu katika wakati huduma ya watu ili nipate kitu, Baba, kwa sababu najua kusudi langu sikuishia hapa. Nimewahi kuambia nina magari ndio, nina nyumba ndio, lakini wakati tunakufa na mume wangu watu watakuwa wanapigana mapanga nyuma. Maisha ya ushindi ni lazima kwa kila mtu amini. Ukitaka kumuona Bwana uishi maisha ya ushindi. Ukitaka kumuona Bwana lazima uishi maisha ya ushindi. Haleluya. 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 Nisomee katika kitabu cha Timotheo wa pili. Nisomee Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Sura pili.
Sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Soma katika jina la Yesu.
Waraka wa pili wa Paulo kwa mtume kwa Timotheo sura ya pili, na nitasoma kuanzia ile mstari wa kwanza.
Eha. Mtoto wake huyu. Soma.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Soma.
Basi wewe mwanangu,
Anasema wewe mwanangu,
uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu,
yaani uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu,
na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi,
na mambo yale uliyosikia kwangu mbele ya mashahidi wengi,
hayo uwakabidhi watu waaminifu
hayo uwakabidhi watu waaminifu kwa mama
watakaofaa kuwafundisha na wengine.
watakaofaa kuwafundisha na wengine.
Ushiriki taabu pamoja nami
Ushiriki taabu pamoja na Yesu
kama askari mwema wa Kristo Yesu.
kama askari mwema wa Kristo Yesu.
Hakuna apigaye vita
Hakuna apigaye vita
ajitiaye katika shughuli za dunia,
ajitiaye katika shughuli za dunia.
ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari.
Simama na mambo ya dunia.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Unapoanza kupiga vita lazima ujitenge na mambo ya dunia.
Yes.
Maana mambo ya dunia hayo ndio yanayokurudisha nyuma kwenye vita.
Kweli.
Hivi hamna maiki nyingine? Mtu anayejishughulisha na kupiga vita lazima asijishughulishe na mambo ya dunia.
Dunia.
Hapawezi kuitwa mshindi kama hujashindana, mpendwa.
Amina.
Hebu muwe shapu basi. Shindana. Haleluya.
Amen.
Na lazima uache ya dunia.
Amen.
Dunia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huwezi kushindana. Biblia inasema hivi, huwezi ukawa na mabwana wawili ukawapenda sawa. Na mimi nakwambia wala sio mpango wa Mungu kuoa wanawake wawili, mtu mmoja. Ni tamaa za mtu mmoja tu. Alikaa aliona ni mzinzi, akaweka mpango wa kuoa wanawake wawili. Huwezi ukawapenda sawa. Siwezi kuwa na wanaume wawili, ni akianza kutembea nje lazima
Amen.
tendaji katika Bwana upungue.
Kweli.
Iwekee nguvu maiki. Mimi nakuona, haleluya. Alo, unaniumiza, weka ona. Mchungaji ataanza kuona utendaji wako unabadilika. Tayari najua huyu ana bwana mwingine, haleluya. Maana mabwana wawili hawezi kukaa pamoja.
Amen.
Lazima bwana mmoja akae pembeni, mwingine atumikiwe. La atumike shetani, Mungu akae pembeni. La Mungu akae, shetani akae pembeni. Ndivyo ilivyo maisha ya ushindi. Maisha ya ushindi lazima uchague moja.
Yes.
Kama ni Mungu, chagua Mungu na utembee katika Bwana. Lakini huwezi ukatembea hivi. Mtu yeyote atembea hivi tunasema ana matatizo. Huyu atakuwa tu ana shida. Huwezi ukatembea hivi, lazima utembee hivi.
Amina.
Yaani uko straight.
Yes.
Anasema kila atakayekushinda lazima aache mambo ya dunia.
Yes.
Twende.
Hata mtu akishindana katika machezo
Anasema hata mtu naye anasema akishindana katika mchezo apewi taji.
hapewi taji asiposhindana kwa halali.
Wapendwa, Tutapata taji kama tutashindana kwa halali. Bwana Yesu asifiwe. Na libarikiwe jina la Bwana kwa sababu Mungu wetu ni wa haki. Kila unachokifanya atakiandika. Na ndio maana nikasema usije kanisani kwa sababu unakuja kumtia moyo Mwasulama. Kwa sababu Mungu anaona ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumzia kuishi maisha ya ushindi. Kama wana wa Mungu tuliookoka, lazima tuishi maisha ya ushindi. Lazima ukubali kuzipiga mbio.
Amen.
Lazima ukubali kupiga mbio za imani. Haleluya. Paulo kuna mahali akasema mwendo nimeumaliza. Akasema imani nimeilinda. Wakati unapiga mbio na imani unailinda. Unapiga mbio na imani unailinda.
Amen.
Unapiga mbio na imani unailinda.
Amen.
Ukipiga bila kulinda imani, hizo sio mbio.
Yes.
Lazima tupige mbio za imani.
Mm.
Lazima tuishi maisha ya ushindi. Umemaliza?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Washindi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna ashindaye vita kama hajaamua.
Mm.
Vita ni maamuzi. Lazima ukae. Anasema hivi, kuna mahali pengine anasema hivi, ni nani aendaye vitani bila kupiga gharama? Ni nani ajengaye bila kupiga gharama? Ni nani aoaye bila kupiga gharama? Eh? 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 Lazima unapotaka kujenga, lazima ukae chini, upige gharama ya nyumba yako. Unapoanza vita vya imani, lazima uamue ndani ya moyo wako. Kama hujaamua, hata nikihubiri kuanzia asubuhi mpaka jioni, kama moyo wako haujaamua kupiga vita vya imani, kama moyo wako haujaamua kuwa mshindi, hautakuwa mshindi milele.
Mm.
Kwa sababu ushindi ni mazoezi.
Kweli.
Wanasema mazoea hujenga tabia.
Tabia.
Kadri unavyoanza kujizoesha kwamba mimi ni mtakatifu. Mimi nakumbuka nilipookoka mwaka wa 98. Niliokoka nikiwa na miaka 28. Kwa maana kwenye wokovu na miaka 20 si kitu. Kitu nitamalizaje?
Mm.
Kuwa na miaka 30, kuwa na miaka 50, kuwa na miaka mingapi si shida. Shida utamalizaje?
Mm.
Omba kumaliza kwema. Mimi kuna wakati Paulo akisema mwendo nimeumaliza, nasikia wivu. Wakati nasoma hili neno nikasikia kulia, nikasema namalizaje? Je, Mungu mimi unavyonitazama unanitazama kama mshindi au aliyeshindwa? Maana Mungu anapokutazama anajua huyu ni mshindi au ni mshindwa.
Mm.
Lazima wewe mwenyewe uamue kwamba nimeamua kuishi maisha ya ushindi. Nilipookoka nikasema, Bwana umenitoa Misri, umenileta huku, sitakubali kuishi maisha ya kushindwa.
Mm.
Mimi nawaambia kila siku, nasema mabinti ambao wanashindwa shindwa mimi siwaelewaki. Kwa sababu nimepita kwenye ubinti mimi. Sitakubali kuishi maisha ya kushindwa. Nilianza kufanya mazoezi.
Yes.
Nikaanza kufanya mazoea ya kwenda kanisani bila kupigiwa simu.
Ndio.
Na ndio maana mimi mwenzenu ninashindwa kupigia simu warokole.
Mm.
Kwa sababu mimi wakati naokoka sikuwahi kupigiwa simu.
Ndio.
Kwa sababu niliamua kuishi maisha ya ushindi. Ilikuwa ikifika najua leo ni Alhamisi, lazima niende kanisani. Leo ni Ijumaa, lazima niende kwenye maombi.
Amen.
Leo ni siku ya CS, maana nilikuwa nimeokokea TAG.
Amen. Mm.
Mimi ukinichanja ukweli tu niwe mwazi, damu yangu ni TAG. Nimekulia huko. Maisha yangu ni huko.
Kweli.
Huko ndiko nilikotukulia huko. Huko nimekuja tu kama mtu mzima. Haleluya. Nilijua kwamba leo ni CS. Siku ya Jumatano ni siku ya vijana, niko kanisani. Na Kulala sipendi.
Kweli.
Nikija kwenye mkesha, eti nikuje nimelala kule nimejibeza hivi nalala. Hivi kuna mtu mmoja niona nimelala?
Hata siku moja.
Silali mimi. Nimeacha kitanda nije nilalie hapa.
Haiwezekani.
Yaani hata kama sioni maombi nitaanza hata kutembea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kulala ni shida. Kadri unavyojizoesha inajengeka kuwa tabia.
Yes.
Ni sawasawa ukijizoesha kuja kanisani wakati wa neno kulala, lazima neno likifika ulale. Unajua mwili una adapt. Jinsi unavyoangalia mimi.